Ubaya ni kwamba watu wengi wamechelewa kufika. Mimi mtu ambaye nilikuwa naye alinifunga shati kabisa. Akaniambia bwana hapa uchomoki wewe. Na sijui mume wangu kaelekea wapi? Maana ndoa imepita pale na sijui kapotelea wapi. Ila akaniambia tutakutana nyumbani.
Bana, leo alikuwepo Mwamposa, alikuwepo shehe wa mkoa na baadhi ya viongozi. Ndio akafunga nani? Mbona hatujaona huko hata mtandaoni
Ubaya ni kwamba mashehe pamoja na kina Mwamposa na hawakuweza kufika chini kule. Lakini alijipanga. Alikuja na ubani, akaita shehe wake. Watu wengi walikuwa wako nje. Tuliokuwa ndani ndoa imeshapita. Kwa sababu mimi nawaambia mtu ambaye nimekaa naye alinifunga shati langu na lake. Kila ninapoenda ananiambia mimi na wewe. Kwa hiyo niko very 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 happy.
mali anaitaka.
Nasikia raha sana. Yaani ushaona mtu akisema niko extremely happy.
Wengine msubirie ubwabwa. Wengine msubirie ubwabwa.
Extremely happy. Nina furaha sana sana. Yaani kama kuna mwana Simba ambaye amekuwa nyumbani leo amekosa raha sana.
Kabisa.
Na hii ni historia mpya ambayo tumeiandika.
Kabisa kabisa kabisa
Tunafuzu hatua ya nusu finali.
kabisa
Binafsi nimelia sana uwanjani. Watu ambao walikuwa wananiona waliniona. Nimelia sana sana. Yaani kuna namna yaani nimelia mno mno, yaani sijui nikueleze vipi.
Umelia kwa ndoa
Na watu wengi wananiambia mbona hauna raha? Ni kwa sababu nimepata koma ya furaha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo binafsi nafikia furaha. Hongera kwa wana Simba. Nafikiri hii wiki inapaswa kuwa wiki yetu sisi. Na weekend inatakiwa kuanzia kesho na kuendelea.
kabisa kabisa.
nusu fainali kwa mara nyingine.
Sio tu kushuhudia. Ni miongoni mwa wana Simba ambaye nimepambana mpaka timu imepata matokeo haya. Yaani sijui usemaje.
Kabisa kabisa kabisa
Mapambano yalikuwa mazito sana. Mwenyezi Mungu ni mwema na Mungu alikuwa upande wetu leo. Yaani katika sala zangu ambazo nilikuwa naziomba, miongoni mwa sala kubwa ni kuhakikisha kwamba mnyama anavuka hatua hii.
Watu walitegemea kwamba mchezo utamalizika ndani ya dakika 90, lakini dakika 90 zimemalizika, tumeenda kwenye matuta. Hali ilikuwaje jukwaani?
Nafikiri kila mwana Simba alikuwa ana imani kubwa sana. Yeah, alikuwa na imani, kwa hiyo tumeweza kupoteza nafasi nyingi za wazi, dakika 10 za nyongeza, clear chance mbili tumeweza kuzipoteza. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ni mwema. Wana Simba leo tuna furaha. Wana Simba leo tumevunja ule mwiko wa kusema mwaka robo.
kabisa
Tunawauliza jina letu jipya wanatupa jina gani?
kabisa
Musa Pimpin Kamara amekupa ndoa, unamzungumziaje kwa upande wake?
Ni miongoni mwa mchezaji ambaye mtu yeyote ambaye alihusika kwenye usajili wa Pimpin Kamara, Mwenyezi Mungu ampe pepo huyo mtu. Miongoni mwa mchezaji bora sana.
kabisa kabisa
Ametubeba kwenye mabega yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana.
kabisa.
Tunaendelea kumwombea dua. Wabaya ni wengi. Jamani mtanidondosha. Kwa nini hamnijui? Si mnanijua? Sasa shida iko wapi? Kuna joto.
Ndio, joto kubwa sana, joto la furaha.
Na cha ajabu ni kwamba bibi harusi bado ni mpya kabisa. Kwa hiyo msimtie joto. Tulia bana.
Wanakuletea fujo bi harusi. Okay. Labda una lipi la anayokuambia wana Simba kuelekea hatua zinazofuata?
Tuendelee kupambana na timu yetu. Tupambane na timu yetu, tuhakikishe kwamba tunakuwa pamoja. Dhana yetu wana Simba ni nguvu moja. Kila mtu apambane kwa namna moja ama nyingine. Linapokuja swala la Simba kutaka jambo lake, kila mtu ajitoe kwa namna ambavyo anaweza.
Mkifika fainali mtoto.
Acha tuone. Mbona una haraka wewe? Umechoka.
Asante. Haya.
Asante sana.
Wachezaji wa Simba hawafananishi, wote ni the same like.
Lengo ni moja, kusaidia timu, lakini nini cha ziada ambacho umekiona kwenye mchezo wa leo alipoanza Steven Desse Mukwala badala ya Leonel Ateba kwenye mechi ya ugenini, na kimeiongezea nini Simba Sports?
Ni game format na game plan ya mwalimu, kwamba mwalimu alikuwa anahitaji ashambulie muda wote na alikuwa anahitaji striker wa kwenda upande wa kushoto na kwenda upande wa kulia, na hiyo kazi alikuwa anaifanya Desse Mukwala, tofauti na Ateba. Ateba yeye huwa mara nyingi anacheza kama central striker. Kwa hiyo mechi za away atakuwa anatumika Ateba, mechi za nyumbani atakuwa anatumika Mukwala.
Walichokifanya viongozi wa Simba kwamba kuipeleka Simba nchi ya ahadi ndio hiki ambacho kinafanyika. Wachezaji hapa wamesajili Simba mara ya kwanza kimataifa chini ya Fadlu Davids. Ni wazi Simba imefanikiwa kwa sasa.
Sasa wale mashangingi waliokuwa wanaongea, mashangingi, narudia tena, wana Simba sikilizeni, wale wana Simba sikilizeni, wale mashangingi waliokuwa wanaongea kwamba Simba sisi ni mwaka robo, wao kwanza moja robo iliwashinda, alafu pili leo viongozi wa Simba ndio wanaipeleka nini nusu fainali, na mwalimu wetu alisema kwamba CV zake ndogo hawezi kuipeleka Simba mbali, umeelewa? Lakini Mwisho wa siku mwalimu wetu huyu huyu alikuwa anasema CV ndogo ndio amepeleka Simba nusu finali.
Wapo wachambuzi ambao walisema hawaioni Simba nusu finali. Tukapiga stori nyingi sana mimi na wewe. Vipi kwa wachambuzi, pengine hili inaweza ikawa ni kuwaziba midomo?
Mimi kwa wachambuzi nilishamaliza
Nusu fainali kwa mara nyingine.
Sio tu kushuhudia, ni miongoni mwa mwanasimba ambaye nimepambana mpaka timu imepata matokeo haya. Yaani sijui usemaje. Mapambano yalikuwa mazito sana. Mwenyezi Mungu ni mwema na Mungu alikuwa upande wetu leo. Yaani katika sala zangu ambazo nilikuwa naziomba, miongoni mwa sala kubwa ni kuhakikisha kwamba mnyama anavuka hatua hii.
Watu walitegemea kwamba mchezo utamalizika ndani ya dakika 90, lakini dakika 90 zimemalizika, tumeenda kwenye matuta. Hali ilikuwaje jukwaani?
Nafikiri kila mwana Simba alikuwa ana imani kubwa sana. Yeah, alikuwa na imani, kwa hiyo tumeweza kupoteza nafasi nyingi za wazi, dakika 10 za nyongeza, clear chance mbili tumeweza kuzipoteza. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mwema. Wana Simba leo tuna furaha. Wana Simba leo tumevunja ule mwiko wa kusema mwaka robo. Tunawauliza jina letu jipya, wanatupa jina gani?
Kabisa. Kama kwa upande wao, wanamzungumziaje kwa upande wake?
Ni miongoni mwa mchezaji ambaye mtu yeyote ambaye alihusika kwenye usajili wa Pinpin Camara, Mwenyezi Mungu ampe pepo huyo mtu. Miongoni mwa mchezaji bora sana, ametubeba kwenye mabega yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana.
Kabisa.
Tunaendelea kumwombea dua. Wabaya ni wengi jamani, mtanidondosha. Kwa nini hamnijui? Si mnanijua? Sasa shida iko wapi? Kuna joto.
Ndio, joto kubwa sana, joto la furaha.
Na cha ajabu ni kwamba bibi harusi bado ni mpya kabisa. Kwa hiyo msimtie joto. Tulia bwana.
Wanakuletea fujo bi harusi. Okay. Labda una lipi la kuambia wana Simba kuelekea hatua zinazofuata?
Tuendelee kupambana na timu yetu, tupambane na timu yetu, tuhakikishe kwamba tunakuwa pamoja. Dhana yetu wana Simba ni nguvu moja. Kila mtu apambane kwa namna moja ama nyingine. Linapokuja swala la Simba kutaka jambo lake, kila mtu ajitoe kwa namna ambavyo anaweza.
Mkifika fainali mtoto.
Acha tuone. Mbona una haraka wewe?
Asante.
Asante sana.
Mbuzi umeona anafanya kazi yake leo, mbuzi. Kafanya kazi yake mbuzi. Sasa wao wanaogopa mbuzi. Wao bwana, waogope mbuzi. Na siku tukipambana nao kama hivi, wala bwana, mambo tumemaliza. Simba baba lao, Mchacho baba lao. Kwa nini bwana wao?
Tunachukua kombe.
Yeah?
Jamani, wawaini wengine wako kule.
Maoni yako, mlikuwa mnasubiri zaidi ya miaka 30 kuipata nusu finali.
Sisi tumefurahi. That's what we can say. Na tumedeserve kushinda. Kwa hiyo we are happy.
Kiwango cha Pinpin Camara, Spiderman.
Goalkeeper dunia. Goalkeeper wa dunia. Jamani, wawaini wengine kule. Haya. Tunachukua kombe. Jamani, wawaini wengine wako kule.
Maoni yako, mlikuwa mnasubiri zaidi ya miaka 30 kuipata nusu finali.
Sisi tumefurahi. That's what we can say. Na tumedeserve kushinda. Kwa hiyo we are happy.
Kiwango cha Pinpin Camara, Spiderman.
Goalkeeper dunia. Goalkeeper wa dunia. Jamani, wawaini wengine kule. Haya.